More beating for my princess.
Sema hakutakuwa na kuchapwa tena kwa binti yangu ya kifalme.
Hallelujah!
Haleluya!
Oh, you can be a Christian.
Unaweza pia ukawa Mkristo, unaweza ukaenda kanisani, unaweza ukapona, unaweza ukaokolewa,
You can go to church. You can be healed. You can be saved. And still Satan comes and he beats you up.
na bado unaweza ukarudi shetani akakuchapa viboko zaidi.
You are so close to your breakthrough.
Wewe uko karibu sana upenyo wako, alafu shetani anakuja anaiba muujiza wako, anakuchapa na kuharibu maisha yako,
And then the devil comes, he steals from you. And he destroys your life. And you have to start all over again.
na unajikuta unaanza upya tena.
But tonight, Jesus Christ has come to tell you.
Lakini jioni ya leo Yesu amekuja kukwambia,
Jesus Christ has come to tell you, your suffering is over.
Yesu amekuja kukwambia kwamba kuteseka kwako kumekwisha.
Your whip is broken.
Fimbo yako ya kukuchapia imekwisha kuvunjwa.
Your whip is broken.
Fimbo ya kukuchapia imevunjwa.
No more whipping for you.
Hakutakuwa tena kuchapa kwenye maisha yako.
Amen.
Amina.
Why?
Kwa nini?
Because Jesus took all the whipping.
Kwa sababu Yesu alichukua kuchapa kwako kote.
Jesus lived a perfect life.
Yesu aliishi maisha makamilifu, hakuwahi kutenda dhambi,
He never sinned. But God put all our sins on him.
lakini Mungu akachukua dhambi zetu zote akaweka juu yake.
With the burden of sin, he went to the cross.
Katika ule mzigo wa dhambi akaenda hata msalabani
He was beaten.
akiwa amechapwa.
They were almost killing him.
Walikaribia hata kumuua.
And the Bible says, by his stripes we have been healed.
Na Biblia inasema kwa kupigwa kwake yeye sisi tumepona.
Jesus took all the beating.
Yesu alichukua kupigwa kote.
You can be free.
Unaweza kuwa huru.
You can be free tonight.
Unaweza ukawekwa huru jioni leo.
No more beating for you.
Hakutakuwa na kupigwa tena kwako.
Come on, say it. No more beating for me.
Sema hakutakuwa na kupigwa tena kwangu.
No more beating for me.
Hakutakuwa na kupigwa tena kwangu.
Because Jesus Christ took my beating.
Kwa sababu Yesu alichukua kupigwa kwangu.
Amen.
Amina.
All you have to do tonight
Ambacho unapaswa kufanya jioni ya leo ni kumwamini Yesu.
is believe in Jesus. Jesus died for your sins.
Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako.
Jesus was beaten for your sickness.
Yesu alipigwa kwa ajili ya mateso yako.
Jesus broke every curse.
Yesu alivunja kila aina ya laana.
What are you waiting for?
Wewe unasubiri nini?
Get your miracle.
Pata muujiza wako.
Like the woman.
Kama yule mwanamke aligusa akachukua muujiza wake.
Jesus grabbed her miracle. Tonight, you must grab your miracle.
Jioni ya leo lazima uchukue muujiza wako, uponyaji wako, wokovu, baraka, mpenyo, uponyaji, vyote vinapatikana kwa imani yako, kwa imani yako, kwa imani yako.
Healing, salvation, blessing, breakthrough, deliverance is all available by your faith. By your faith. By your faith. You say, evangelist, I cannot believe.
Unasema mwinjilisti, mimi siwezi kuamini.
I have the difficulty to believe.
Nina wakati mgumu sana kuamini.
Faith is not difficult.
Imani sio swala gumu.
Don't try to work some emotion out. That's not faith.
Usijaribu kuwa na hisia, hiyo sio imani bado.
Faith is believing the word of God.
Imani ni kuliamini neno la Mungu.
Amen.
Amina.
Believe what the Bible says.
Amini ambacho Biblia inasema.
And the Bible says that Jesus died for our sins.
Na Biblia inasema kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu.
The Bible says that he was beaten for our diseases, our sicknesses.
Biblia inasema kwamba alipigwa kwa ajili ya magonjwa yetu na udhaifu wetu.
The Bible says he destroyed every curse.
Biblia inasema kwamba aliharibu kila aina ya laana.
The Bible says you can be saved.
Biblia inasema kwamba unaweza kuokolewa.
Just believe it.
Unapaswa tu kuliamini hilo.
Just believe it.
Wewe liamini tu hilo.
Just trust it.
Wewe liamini hilo na muujiza utatokea.
And the miracle will happen. Amen.
Amina.
Tonight, I'm going to ask for your action.
Jioni ya leo nitataka wewe ufanye tendo kama yule mwanamke.
Like the woman, she first changed her thinking,
Kwanza alibadili kufikiria kwake, ndipo akasimama na akamfuata Yesu.
and then she got up and she came to Jesus. Amen.
Amina.
Tonight, I'm going to call you.
Jioni ya leo nitaenda kuwaita ili mje hapa madhabahuni
Come to the altar to experience the power of Jesus.
kuipata nguvu ya Yesu.
Are you ready?
Je, mko tayari?
How many of you want to experience Jesus?
Wangapi hapa wako tayari kuguswa na Yesu leo?
Today you'll experience his power
Leo utaguswa na nguvu yake, nguvu yake ya msamaha, ya kuponya, ya kuweka huru, ya kubariki.
to forgive, to heal, to set free, to bless. Amen.
Amina.
I want everybody to stand right now.
Natamani kila mmoja asimame wakati huu.
Everybody stand.
Kila mmoja simama.
Stand up, please.
Kila mmoja simama tafadhali.